Karibu sana mtazamaji kwa channel hapa Constable Kenya TV, make sure na subscribe na share ndio wa kwanza kutazama video zetu zingine. Na basi Supreme Leader wa Iran aliaga dunia ambayo alipigwa bomu hapo jana, ambao ni strike ambazo zilirushwa kutoka Israel ambao waliungana na US. Na basi mashambulizo hayo yalisababisha kifo cha Ali Khamenei ambaye alikuwa ni kiongozi mkuu kabisa pande za Iran, lakini Trump alijitokeza na akasema kuwa most evil person is dead, na alimuita evil, ambao ni jambo ambalo limeshtua watu wengi ya kuwa kwa nini anamuita jina baya namna hilo, lakini alijitokeza baada ya kifo cha Khamenei. Basi Trump alijitokeza na akatangaza kifo cha Khamenei. Na basi Israel na Amerika ndio walianza mashambulizi ya Iran, na pia Iran basi ikasema basi hata sisi tuta retaliate, na ilitangaza na ikisema ya kuwa inataka ulimwengu ukaweze kujua kuwa wao si wenye walianza mashambulizi, lakini wa Mwamerika na Mwisraeli ndio walianza mashambulizi. Na basi usisahau kuwa kuna mapigano mengine ambayo yanaendelea upande wa Pakistani na Afghanistan, lakini mashambulizi haya basi yamekuwa tu chini chini, na ni kwa sababu ya haya mashambulizi makubwa ya Israeli na Iran ndio yamefanya mpaka yale mashambulizi ya Pakistan na Afghanistan hayasikiki, lakini kuna mashambulizi kwenye mpaka wa Pakistani na Afghanistan ambayo alilipuka tu juzi, ndio akalipuka haya mengine. Na basi strike za Israel na Mwamerika zilipiga upande wa Iran ambao wengi wamejitokeza na kulaumu sana kitendo hicho cha Mwamerika na Mwisraeli, na basi mashambulizi hayo yalikuwa na target Supreme Council ya Iran ilipigwa, Iran Parliament pia ilipigwa, Ministry of Intelligence ya Iran pia ilipigwa, Iran Atomic Agency pia ilipigwa, na pia shule mbili zilipigwa na wakaua watoto takriban 54, ambao ni jambo ambalo limeshtua watu wengi kusema kuwa mbona basi Mwamerika na Mwisraeli wa target shule na mbona basi wawe watoto wadogo. Na basi mashirika mbalimbali yamejitokeza ikiwemo Waislamu wamejitokeza wakasema kuwa watasimama na Waislamu wenzi wao ili kuweza kuwatetea ama kuweza kufanya US isiweze kufanya mashambulizi tena. Lakini Iran basi iliamua kufanya mashambulizi pia nayo makubwa ambayo ilirusha kombora kutoka Iran mpaka Israeli, na pia basi ikarusha makombora kwa nchi ambazo ziko na base za Amerika ambayo ni Qatar, Bahrain, Kuwait, Dubai, Saudia na zingine, maanake ni Gulf countries saba ambazo zimekuwa attacked. Lakini upande wa Qatar basi walipiga zikakuwa intercepted, lakini kuna zile ambazo zilianguka anguka zikachoma magari na kuna watu saba ambao wameripotiwa kuwa wamejeruhiwa kulingana na mashambulizi hayo. Na upande wa Bahrain pia hivyo hivyo walipiga na kuna zingine zilianguka zikachoma zikapiga manyumba na zikachoma magari. Na Kuwait pia inasemekana walipiga zile kukuwa intercepted, basi zikapiga airport na airport ya Kuwait ilipigwa, na Dubai pia airport imepigwa kiasi, na pia kuna hoteli kubwa sana pande za Dubai ambayo pia imepigwa, na pia kuna mtu mmoja pande za Dubai ambaye ameripotiwa kuwa aliuliwa. Na pia Saudia pia nayo ilipigwa, lakini Saudia ilijitokeza ikasema ya kuwa basi Iran ikiendelea hivi kutupiga, sisi tutasaidia US kuweza kuwapiga. Na basi pia nayo Dubai ikasema same same story, ikasema kuwa ita retaliate kama Iran itaendelea na mashambulizi. Na basi usisahau ya kuwa hivi leo kuna mashambulizi mengine. Mashambulizi yalikuwa jana, walipiga siku yote na wakaenda kuswali, wakasema kuwa wakaweka kwa mtandao, wakasema kuwa wakimaliza kuswali basi wakimaliza ishai watapiga tena, na wakapiga usiku. Usiku kuna mashambulizi yamekuwa mengi sana, na pia leo pia kuna mashambulizi ambayo yamekuwa na tunasubiri serikali za Gulf country tusikize kama zitasema nini kuhusiana na mashambulizi haya, ama Iran yenyewe itaongea nini kuhusiana na mashambulizi haya ambayo yanaendelea mpaka sasa. Na basi Qatar haijasema kuwa itarudisha ama Bahrain haijasema kama itarudisha, lakini ama Kuwait, lakini Dubai na Saudia ndo wamesema ya kuwa wao wako tayari kurudisha kabisa. Na pia basi hivi sasa hakuna ndege ambayo ina fly na Nchi zote hizi saba ambazo zimepigwa, hakuna ndege ambayo inatoka. Na pia Iran walitoa onyo kusema kuwa basi hata upande wa bahari pia kuna navigate kama wewe uko na boti lako ama wewe uko na meli yako ama meli yoyote isiweze kuonekana huko, na ikionekana basi itapigwa bomu mara moja na ikiweze kulipuliwa. Sasa wewe Israel before ilikuwa ina mtindo wa kuattack nchi zingine ikiwemo Palestine, Lebanon, Syria, Yemen, Iran, na inasemekana kuwa basi Israel wana mpango wa kuwa wapige hizi Gulf countries zote ndo wao wakuwe control na Muamerika wa control nchi zote za Waarabu na basi watu wamejitokeza na kumlaumu sana Netanyahu ambaye ni Prime Minister wa Israel ambaye anaonekana sana kwenye vyombo vya habari akiongelea kuhusiana na vita hivi. Na pia basi sasa ya kuwa kuna rais, maanake watu wanaona kama Netanyahu ndio rais, lakini Netanyahu sio rais wa Israel. Israel iko na rais wake ambaye anaitwa Isaac Herzog ambaye ndio rais wa kule, lakini rais ni kama huwa hana power sana kushinda za prime minister. Prime minister ndio kila kitu, ni kama upande wa Iraq pia. Iraq pia yule kiongozi mkuu mwenye aliuliwa ndio alikuwa na power kushinda hata za rais wa upande huo. Lakini kitu cha kushangaza zaidi ni Tehran, upande wa Iran, basi watu wamecelebrate mashambulizi yao ya US na Israel. Naam, wamecelebrate sana na kusema ya kuwa basi wamecelebrate kwa sababu ya uongozi mbaya, na uongozi mbaya huo yule jamaa ama uongozi wa ambao ulikuweko basi ilikuwa hautaki mtu yoyote kufanya dancing ama mixed gender, kujichanganya wanaume na wanawake, ama kupati ile kwenda kupiga starehe, kunywa pombe ama kama kuuza pombe ama kudate. Unaona, walikuwa hawaruhusu vitu kama hivyo, vitu vya usherati walikuwa hawataki kabisa, na ukishikwa basi ulikuwa unakuwa prosecuted. Na kuna video kadhaa za watu ambao wamejitokeza na kusema kuwa wanashukuru kwa US kupiga Iran, na pia wanataka ikiweze kuingilia kati ili uongozi ama regime yote ambayo iko ikiweze kupotezwa kabisa. Na basi watu wamejitokeza akasema kuwa basi kwa nini Iran iliamua kuattack Gulf countries zote instead ya kuattack Israel direct ama kuattack America direct. Nasema kuwa hiyo ndio imeleta chuki ya kuwa Waislamu ama Waarabu wote basi hawezi kushikana, manake kama Mkatara amepigwa basi hawezi kusema kuwa tuungane tupige Mwamerika, hiyo itakuwa ni urongo. So wanasema kuwa wanamlaumu Muirani kwa vitendo hivyo vya kupiga hizi Gulf countries zote, hiyo ndio inaleta chuki na hawatashikana. Na hivi sasa baada ya kushikana, basi hata Saudia imesema itashikana na US ikiweze kupiga nini, ikiweze kupiga Iran. Na kuna video kadhaa hapo na kuwekea, make sure unatizama, na ukimaliza kutizama basi na kuomba ukiweze kuweka comment yako kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea hivi sasa ya vita ambavyo vimechipuka ikiwemo US, Israel na Gulf countries ambazo hivi sasa basi ni mbaya sana, na watu hata wengine wanatamani kurudi makwao ili waweze kuepukana na vita hivyo, lakini tuna imani ya kuwa maongezi yataweze kufanywa kwa haraka ili vita hivi vikaweze kusitishwa kwa haraka kabla hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kuharibika. Hizo hapa video kadhaa, make sure unatizama, lakini kabla hujamaliza na kuomba kaweze kusubscribe ndio kaweze kuwa kwanza kutazama video zetu zingine.
Kiukweli hizi nchi za Kiislamu hizi zinasikitisha sana wallahi. Yaani unakaa unafikiria mchezo wa vita unavyoendelea saa hizi, unaona kabisa kwamba nchi za Kiislamu ziko trapped. Yaani how comes kwamba Israel na Marekani wameorganize kuishambulia Iran, then Iran wanajibu mashambulio kwenye nchi tano ama nchi sita za Kiislamu: Kuwait, Bahrain, Katari, Iraq, Saudi Arabia, Abu Dhabi. Subhanallah. Mwenyezi Mungu atusamee sana. Mwenyezi Mungu atusamee sana. Yani hii contradiction that Iran have been contradicted by Israel and the USA, then they revoke back. The revoke back of Iran anapiga nchi za Kiislamu. Na hizi nchi za Kiislamu zinakubali to be used by US and Israel to fight back to Iran. This is a contradiction. This is a war that organized, imeorganiziwa na watu ili hizi nchi za Kiislamu zigombane zenyewe kwa zenyewe. Period. Ila kwa sababu sasa ndio mfumo ulioko sasa hizi, hizi nchi za Kiislamu wallahi zinaumiza sana kiukweli, yani unafika hatua unaona kabisa kwamba hapa kuna unafiki unaendelea. Kwa sababu Iran hawezi kukubali anga yako ama bezi yako itumike akuache salama, haipo. Na wewe unakubali aje? Yani how? Marekani says they are safe. Wherever that are their bases, wherever have been attacked now, bara nchi yao iko salama sasa. So zinazopigwa ni bases. Hizi bases zinazopigwa ziko hizi nchi karibu, hizi nchi ambazo zina border na Iran still tu bado ni nchi za Kiislamu. So shortly unaweza kusema Waislamu wanagombana wenyewe kwa wenyewe, period. Unajua inapokuja swala la dini alafu kwa mgongo wa siasa linaumiza sana, kwa sababu unashindwa usimamie wapi. Unashindwa usimamie wapi. Lakini kiukweli hii ni vita ambayo ukiangalia vizuri ni Waislamu kwa Waislamu wamechonganishwa, alafu wanagombana wao kwa wao. Kwa sababu it's okay fine, kutoka Iran mpaka Israeli kuna a little distance ipo, lakini kutoka Iran kwenda Bahrain, kwenda Kuwait, kwenda Qatar, kwenda Iraq, kwenda Afghanistan, kwenda Saudi Arabia ni karibu sana. Na hizi nchi zote hizi ambazo zimezunguka Iran ziko na American bases nyingi sana. Okay fine, walihamisha vya kuhamisha, lakini ki actually there are actually it pains bro. Inauma. Yani inauma dadi, sio serious, inauma, it's pain. Yani hii haikwepeki. Ni siasa ambayo kinyume yake ukiangalia kiundani ni Waislamu kwa Waislamu wanagombanishwa wenyewe. Doesn't matter. Nakuja swala la dini dadi, doesn't matter. Yani haijalishi. Hebu just imagine size wewe umefunga, alafu unasikia bomu tu kwa jirani yako limepigwa. Bro, unakuwa distracted. Unakuwa uko distracted. Actually, tuombe Mwenyezi Mungu sana atuepushe na unafiki. Unafiki ni mbaya sana kwenye maisha. Yaani unafiki ni mbaya, ni kitu kimoja kibaya sana kwenye maisha yetu. Lakini ngoja tusikie ripoti. Tusikie ripoti.
I am an Iranian, a Persian, and these last few days I have been asked, why are you protesting? What is the problem? This is a full-scale revolution. It is a fight for human rights, for women, life, and freedom. I try to explain how the Islamic Republic of Akhunds and Ayatollahs is completely against Iranians and humanity. They have murdered Iranians since their very first day, with tens of thousands of executions. They have criminalized ordinary behaviors such as not wearing a hijab, mixed gender socializing, music, singing, dancing, parties, alcohol, dating, art, and many more. They prosecute you with any accusation they like, especially Moharebeh, which means fighting with God.
To execute you, imprison you, torture you, or even beat you with lashes. You are publicly punished for speech, online posts, clothing, and private beliefs. This regime has drained Iran's resources over 47 years of its reign due to poor management, simple indifference towards life itself, implementing terror and hardship on people to the point that lakes are gone, forests are gone, the sea is full of dead fish due to pollution, and the air is so toxic that we have an ever-increasing number of cancer every now and then. Households don't have electricity or water. You do not choose any part of the government, nothing. It is all set up for you by the people who are in the system. Khamenei is the supreme leader and everyone else is his hand-picked pawns. Power is militarized and insulated from accountability. People are economically isolated on purpose. We do not have access to Amazon, PayPal, Visa or MasterCard or any global company. We ride outdated, low-quality, local, unreliable, though expensive cars. The internet is always slow and controlled, making it frustrating to look for information other than what they provide. You cannot access YouTube, Telegram, Instagram, or any other website unless you illegally have a VPN. This regime of oppression has poisoned people's minds from the early age of 6 with its ideology. They teach you whatever they want you to believe and repeat, not only on TV, but in school and in every book you hold in your hand. As a child, you are forced to wear the clothes they decide for you. A 6-year-old girl goes to school with a magnet on her head and clothes that are 6 times bigger than her, so she becomes used to dressing this way for the rest of her life. With the internet blackout, they have put everyone in the dark so they cannot contact with each other, to not let the movements become organized, to let fear take over. But they do not know that there is no fear in the heart of an Iranian. We want our country back and we fight with our own bare
Waarabu ni wasaliti. Nchi ya Katari imeanza kuangusha makombora ya nchi ya Iran, na Katari walisema hawatohusika kwenye hivyo vita, lakini kwa sasa wanaangusha makombora yote ya Iran yanayopita kwenye anga zao. Ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mimi nidhani hawa Waarabu watakuwa kitu kimoja, but wanafanya kitu tofauti na kitu ambacho waliahidi nchi ya Iran. Lakini Iran ilisema taifa lolote litakaloangusha makombora yake kuishambulia nchi ya Israeli, pia hilo taifa litashambuliwa na nchi ya Iran. Siku ya leo tarehe 28 vita rasmi vimeanza tena kati ya hayo mataifa, nchi ya Marekani na Israeli jointly wanaishambulia nchi ya Iran.